Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV. Unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado, tuweze kufahamu maajabu alionayo mdudu aitwaye mantis, ama kwa lugha ya Kiswahili na huko Uswahilini jinsi ambavyo anaitwa vunja chungu. Hakika mdudu huyu ana maajabu ya kushangaza sana, kwani ni mdudu ambaye anaonekana ni mdudu hatari kuliko wadudu wote waishio maporini. Lakini pia mdudu huyu amekuwa akiambatanishwa na imani mbalimbali kwamba pindi ambapo utamuua basi itakuwa ni kisirani kwako, lakini pindi ambapo utamuona na kumfanyia jambo basi nyumbani utakutana na kipigo kikali. Kiuhalisia mdudu huyu anapokuwa mazingira fulani, basi mazingira hayo yanakuwa ni salama zaidi dhidi ya nyoka, kwani pamoja na udogo alionao mdudu huyu ana uwezo wa kupambana na nyoka na akamdhibiti na kumuua. Na hii ni baada ya kurusha miguu yake ya mbele ambayo hutoa mshtuko wenye kani nzito. Baada ya kumpiga nyoka maeneo ya kichwani, basi nyoka hujikuta ameganda au tunasema kuzirai kwa muda. Ndipo mdudu huyu anaitumia nafasi hiyo hiyo wakati nyoka amepigwa na kuganda katika ule mshtuko, basi yeye huendelea kumtafuna, ndipo hufanikisha swala zima la kumuua nyoka. Hivyo mdudu huyu amekuwa akipambana na viumbe tofauti tofauti, lakini pia anajiamini mno, hajalishi ni kiumbe mwenye ukubwa gani. Hivyo yeye hutamani kupambana na kila kiumbe ambaye anakuwa akijaribu kumletea usumbufu. Pia maajabu ni kwamba mdudu huyu hushambulia hata mijusi, huweza kuua hata panya, na kulingana na tafiti jinsi ambavyo zinaonyesha ni kwamba yeye kila nyama ya kiumbe ambaye atamuinda na kufanikisha kumuua basi hula. Hivyo hana chakula maalum ambacho yeye anabagua, yaani yeye kila atakachokiwinda basi kwake ni chakula. Hivyo kwa mazingira ambapo mdudu huyu aitwaye mantis atakapokuwepo, ni kwamba mazingira hayo yanakuwa ni salama zaidi dhidi ya wadudu wakali na viumbe wakali kama nyoka, kwa sababu kiuhalisia ni kwamba nyoka pia humuogopa sana mdudu huyu aitwaye mantis kwa sababu ya uwezo wake na nguvu ya ajabu alionayo ya kuweza kupambana na viumbe tofauti tofauti wakiwemo nyoka, ndege, mijusi na kufanikiwa kuwaua kabisa. Hivyo ni mdudu ambaye anaingia kwenye listi ya wadudu ambao ni hatari zaidi duniani, na hii ni kwa sababu ni mdudu ambaye amesababisha mauaji ya viumbe wengine wengi sana, na kila anapomaliza kuua basi yeye hugeuza kiumbe huyo aliyemuua kama kitoweo. Moja ya maajabu ambayo anayo kiumbe huyu aitwaye mantis ni kwamba yeye wakati wa kuzaliana, dume anapompanda jike, ni kwamba dume huliwa kichwa na mwili kuachwa ukiwa unafanya kazi, ndipo baada ya kutimiza mshindo basi mwili wa dume huo hufa huku ukiwa hauna kichwa. Kile kichwa kinavyoliwa ndivyo mbegu za dume huyo huenda kufanya kazi na kurutubisha mayai ambayo yatapatikana baada ya jike huyo kuweza kuyataga. Hichi ni kitu cha kushangaza sana, kwani ni mdudu ambaye akihitaji basi waweze kuongezeka lazima dume aage dunia, ama tunasema auliwe na jike, tena kwa kuliwa hasa kichwa, ndipo aweze kurutubishiwa mayai yake, na yatakapototolewa basi viweze kupatikana vifaranga. Pia ni mdudu ambaye anaongoza kwa kuwa na ujanja zaidi kuliko wadudu wengine wote, kwani baada ya kushabiriana na kitu ama kupambana na kitu huhakikisha ya kwamba anakijaribu kama kitakuwa tayari kimekufa ama kimepoteza uhai, ndipo aweze kuendelea na kukila ama kukitafuna. Pia ni mdudu ambaye hukoswa mara nyingi kuweza kushambuliwa na wadudu wengine, lakini pia viumbe kama nyoka kuweza kuwawinda ni mara chache mno, na hii ni kwa sababu ya ujanja waliokuwa nao wa kuweza kucheza na akili za viumbe wengine pindi ambapo wanakuwa katika hali ya kuindana.